Utunzaji wa ukwaju hadi kufikia kuwa msafi. Sasa hii ni hatua
No. Hatua ya kwanza ya ukwaju.
ya kwanza baada ya kuwa tumeutunza sasa. Huu hapa una mwaka mmoja ukiwa umetunzwa. Mawili, unajua kusafisha ukwaju?
Sijui, labda unifundishe.
Sasa leo ndio zoezi unalolifanya. Unaona mzigo wote,
Unauchambua,
sio kuchambua, uoshe,
kumwagia maji,
kuosha kabisa uwe msafi.
ndio nauliza kumwagia na maji.
Wewe unakunywaga juisi tu ya ukwaju unakuta ni safi tayari.
Sijui hata unausafishaje.
Sasa leo uje kula kozi hapa. Ukwaju baada ya kuwa umetunzwa ulivyokamatana. Jua wengi wanakunywa tu juisi ya ukwaju bila kujua umetoka wapi au umeandaliwa vipi. Yula sio mchezo.
Yeah. Hapo umekuwa jiwe.
Iwe.
Huyo huku mwenye.
Weka, umeleta na mandazi mangapi?
Nimekuja nayo chakula.
Eh? Chagua mazuri mazuri matano basi. Unaona nimeshafanya kazi ya nguvu kubwa.
Wewe una chapati wewe? Eh?
Sasa hii ndio hatua ya kwanza kama unavyoona mzigo wetu. Endelea kuuachanisha. Huu ndio ukwaju wenyewe. Sio unakula tu dula, unakunywa zako tu juisi ya ukwaju. Unajua umetoka kwenye miti moja kwa moja, umetoka kwenye miti, umetunzwa hapa karibia mwaka mmoja. Tunaenda hatua ya pili ya usafishaji.
Sasa hapa tayari.
Walola.
Eh?
Huo ndio ukwaju dula. Unakunywa juisi ya ukwaju tu unajua tu. Mara nyingine wanauliza ukwaju ni vidudu au ukwaju unalimwa. Ukwaju haulimwi, ukwaju unajiotesha kutoka porini huko. Shanguliwa tunakuja kukutunzia. Sasa msimu wenyewe ndio huu wa jua umeanza, basi watu wanataka kunywa juisi. Kwa sisi tunawekea mambo
Mbona hii ndoo yako haifunguki? Hujawahi fungua?
Ah, hiyo tunapandiaga juu hapa itakuwa imejifunga.
Ah?
Ungechukua nyingine itakuwa imejifunga.
Nishangaika nayo.
Dula itakuwa imetosha nadhani. Tayari itakuwa somo limeeleweka.